Nikahama kwenye nyumba yako leo leo. Naita kilikuwa inasimama pale, nabeba vitu vyangu. Na hicho ndicho ulichokuwa unakitaka. Siku zote mwana kulitafuta, mwana kulipata. Umelipata mwana mtafutaji.
Shafika mama yangu.
Kumbe sio mbali sana. Basi nilijua bado mwendo upo, maana nimechoka.
Ukifika utapumzika mama.
Ujue ningekuwa nimefika mapema, lakini jana nilichelewa kukata tiketi.
Basi ninavyokujua mama yangu, wewe na ubaili wako umepanda gari la bei rahisi.
Wala nimepanda tu ya magari makubwa makubwa. Tatizo tu nimechelewa kutoka, lakini ningewahi gari la kwanza. Chai mbona tungekunywa wote hapa.
Kweli?
Haki nakwambia.
Haya, karibu ndani ukapumzike mama.
Haya ndio hapa eh.
Eh, ndio hapa mama.
Asante. Hodi wenyewe.
Mwanayo mwanayo we mwanayo chanjagile kuntola magulu mala chondumbu mwanayo mwanayo we mwanayo aya we mwanayo mwanayo we mwanayo chanjagile kuntola magulu mala chondumbu chanjagile mwanayo mwanayo we mwanayo aya mwanayo mwanayo we mwanayo chanjagile kuntola magulu mala chondumbu aya chochulunju akomike ulanchapala na chochulunju komike ulanchapala na chocho nitakunizuru hata mimi haiwezekani. Huyu mtu wa kolelo huyu, mtu wa kolelo huyu. Hii ngende hiyo, hii longa hii. Fanya kazi kolelo, fanya kazi kolelo. Ngenge hiya mwana kitenga matenga bandu panima, hiya mwana kitenga matenga bandu panima, mwana chochulunju, mwana chochulunju. Ilonga, Ilonga, huyo nilomtaja mwanzoni ndo kila kitu, na mimi ndo jabali hatari mzimishanali moto kama kaa, asishindwi kitu. Mtoto wa watu amerogwa, amechezwa, hapa ndo mwisho wa matatizo. Mwana wa Mkaliage Mkalakala Mkamwituni, mshindi wa washindi, yule asiyoshindika. Nakatope nakatope tila ila galia kitombe nakatope we tila ula galile kitombe nakatope we tila ula tila ula galile kitombe nakatope we tila ula. Haya hiya mwana kitenga matenga bandu panima hiya mwana chochulunju mwe mizimu yote nyanyuka, njoo upande wangu, njoo upande wangu, acha kuogopa.
Karibu za nyumbani.
Safi kabisa.
Sawa, naona leo dadako amenikumbuka.
Sawa sawa. Katika Biblia ndoa iheshimiwe, na Waislamu wanasema mambo haya matatu. Jambo la kwanza, mtu akitaka kusilimu basi asilimishwe kwa haraka sana. Na jambo la pili, mtu akishafariki azikwe kwa upesi mno. Na la tatu na la mwisho, mtu akitaka kuoa aidha kuolewa, jambo lifanywe kwa haraka sana. Nimekuja kwako, wewe ndiyo chanzo cha mambo yote ya mwanangu Kinoge, ambaye na wewe pia ni mwanao. Nguvu, juhudi, maarifa uliyatumia kuharibu ndoa ya Kinoge ni hayo hayo uyatumie juhudi za kurudisha ndoa ya Kinoge. Nimekuja kwako kwa niaba hiyo tu, sina lingine.
Kaka, mimi nikajua sijui umekuja na jambo gani. Umekuja na mambo ya Kinoge hapa. Kinoge mtoto mdogo yule. Kwanza nawashangaa mmemuozesha Kinoge kwa teja. Sile si teja lile.
Wewe pumbavu sana wewe. Pumbavu, usizime data wewe. Nakuheshimu sana dada, nakuheshimu mno. Wakati Sele ameleta mahali pale, wewe ulikuwa mbele mbele. Na ukachukua majani ya mgomo kama kabisa kiunoni, unashikilia hela za Sele. Leo hii Sele amechanganywa kwa sababu yako wewe na Kinoge. Nachokuomba tena kwa mara ya pili, nguvu uliyoitumia hiyo hiyo uijenge ndoa ya Kinoge. Nakuheshimu sana dada. Nadhani unanifahamu vizuri.
Kaka, sikiliza, usinikolomee. Hapa kwangu mimi sio mwanao wala sio Kinoge.
Umenisahau? Umenisahau? Wewe kunipeleka jela. Wewe akushuti. Mbavu.
Ningekufa leo.
Umeona? Huu ni mchezo wa kitoto. Kule nyumbani sisi wa Matumbi tunaita mateba. Nyinyi mnaita matipu mchezo huu. Huu mchezo wa mateba ukiwa kitoto. Kazi yangu nimemaliza. Sasa nakuambia kitu. Bado unaendelea na ule msimamo wako? Jibu swali. Mbona hivi tu? Unaendelea? Nimekuambia mchezo wa kitoto. Hii mimi kuirudisha sekunde tu. Nirudishe. Nirudishe. Imekaa siku ngapi ndio tumboni mwako? Nazi kama hii imekaa siku ngapi tumboni mwako? Nirudishe. Haya, niambie. Uko pamoja au ndo umesimamia vile vile?
Pole kwa safari mama.
Mimi nimeshapoa. Sasa hapa.
Salama tu, karibu.
Asante. Mwanangu. Unajua mimi nilikuwa shambani. Msimu ndio wa kuandaa mashamba. Lakini umenitoa kimkuku mkuku, mama njoo, mama njoo. Nimekuja kukusikiliza. Haya, niambie ulichoniitia.
Yaani mama, ni bora ya huko shambani kuliko ya hapa mjini. Ni mazito hatari.
Mazito? Haya, nakusikiliza, niambie hayo mazito.
Mama Sele mwanao amebadilika. Mama Sele amekuwa mlevi mbwa. Mama Sele amekuwa mteja.
Hapo kwenye uteja. Kama mteja kivipi? Ina maana kuna biashara anazifanya, anapata wateja au kuna nini hapo?
Yaani mama yangu ni bora angekuwa mteja mfanya biashara, lakini amekuwa mteja mbuya unga.
Nini?
Sasa kubwa kuliko. Na haya yote haya anayasababisha mkweo Kinoge. Mama, Kinoge yule wa kipindi kile sio wa sasa hivi. Kinoge mama sasa hivi amebadilika sana. Kinoge amekuwa chizi mziki, Kinoge amekuwa chizi Kigoma, Kinoge amekuwa mama vigodoro, Kinoge mama mikopo, Kinoge mama kausha damu, Kinoge mama chupi mkononi, Kinoge tairi la moto.
We supaziwa we, nakujua vizuri sana. We una asili ya kamdomo. Sasa isiwe umeshakaa na wifi yako hapa sasa hivi ushaanza kumchukia, unamtafutia visababu achane na kakako. Nakujua vizuri. Hebu punguzaga kwa mdomo basi.
Aha. Kwa hiyo we mama kwa hiyo unataka kusema mimi mgombanishi na gombanisha ndoa za watu. Sasa nakwambiaje? Kwa sababu si umeshafika mwenyewe utajionea hizo shida alizokuwa nazo mkweo na mwanao. Mwanao amekuwa nani, mkweo amekuwa chura la mtaani, paka la baa.
Wewe mimi nakujua. Sina imani na wewe hata kidogo. Naomba ujiandae sasa hivi nikajionee mwenyewe kwa macho yangu. Unipeleke au nielekeze mimi nitaenda. Siwezi kulala bila ili kuliona. Nataka nikajua huko huko mbivu na mbichi leo.
Mama, mimi uniamini. Ndiyo. Usiponiamini mimi utamwamini nani? Na mimi ndo mtoto wako wa kike mama.
Bwana Nakujua.
Basi haina shida. Wewe leo tulia. Wale mabwana si huyo Sele umkute asubuhi wala jioni mpaka saa 2 asubuhi, na huyo Kinoge ndo kabisa wale wale.
Jamani, sasa mimi naweza kutuliaje na hali ya mwanangu ndo kama umeshasema iko hivi. Naweza kweli kupata usingizi bila kumuona Sele mimi leo? Nakuuliza, naweza? Sasa nitaenda lini?
Wewe tulia mama yangu. Si umeshafika mamangu.
Vipi?
Wema.
Bora hata nimekuona. Maana linalowezekana leo lifanyike leo, tusilingoje kesho.
Haya, tusingekutana.
Ningekufuata nyumbani kwako. Sasa dada, naomba tuongee kitu kimoja. Nilifanya uchunguzi. Maana ukisikia, ukiona, ukiambiwa, ili usikae nalo lazima umwambie yule muhusika. Na mimi nikaona wala nisilifumbie macho. Ili swala lazima nikwambie, ili tuangalie unakosea wapi au ni wapi kwa kurekebisha. Hivi Dakinoge, mimi nitarajia kuwa mwanamke akiwa kwenye ndoa yake anakuwa mwanamke bora, mwanamke ambaye anaweza kuijali familia yake. Lakini nashangaa kwa wewe dadangu, inakuwa tofauti. Unakuwa mwanamke wa kuivunja ndoa yako tena kwa mikono yako mwenyewe, tena unaishindilia. Maana sio kusema unaivunja tu hivi kawaida, unaishindilia kabisa ivunjike. Hivi unajisikiaje mume wako anapokuwa katika ile hali, alafu chanzo ni wewe, tatizo ni wewe? Unaenda kabisa kwenye masherehe, kwenye maharusi, unatunza, unakula, unashiba, unasherekea kabisa, ingali mume wako wewe ndio unachangia kwa kiasi kikubwa kuharibika na kuwa katika hali mbaya kama ile aliyokuwa nayo. Kwani wewe unajisikiaje? Yaani wewe kwenye moyo wako unavyojisikia, nini nielekeze, maana na kufikiria afu sikupatie jibu kwa unajisikiaje mume wako anavyokuwa katika ile hali.
Loveness, tambua Sele ni mtu mzima. Alifanya maamuzi yake mwenyewe ya kwenda huko kwenye madawa. Hata siku moja sijawahi kumbeba na nikampeleka huko kwenye kutumia madawa ya kulevya. Lakini ninampenda sana mume wangu, na si kumpenda tu, ninamjali pia. Na hakuna mwanamke yoyote anayeweza kuona mwanaume wake ameharibikiwa na akafurahi. Lini mimi nikafurahia hali ya mume wangu? Ninatamani mume wangu arudi hali yake kama ya zamani, aendelee kuwa Sele yule niliyokuwa nikimpenda zamani.
Basi kulaumiwa.
Unafikiria nani alaumiwe? Ikiwa wewe ndo mke wake, unataka nani mwingine alaumiwe? Na haya mambo yako ya shughuli ndio inachangia kwa kiasi kikubwa Sele kuharibika. Hakuna kitu kingine zaidi ya hiko dada. Yaani baada usapotiane na mimi, uone kuwa hiki ninachokuambia kina umuhimu, uangalie ni namna gani ya kujirekebisha makosa yako, bado tu unapaka rangi. Yaani bado unajipaka rangi kabisa, tena unajisiliba uonekane mwema. Dada, sawa dada. Sawa. Ila basi naomba tuwe mimi na wewe letu moja. Naomba kwa hili nitakalo kushauri saizi, uliweke kichwani na ulifanyie kazi. Sele anaweza akapona tena akarudi katika hali yake ya kawaida, akawa kabisa kijana ambaye anaweza akafanya kazi zake, akawa baba mwema, akawa baba bora, isipokuwa ni wewe kunionesha mimi ushirikiano. Sele anatakiwa aanze matibabu, na ninachokiongelea hiki sio kitu niseme mwakani, yani wiki ijayo Sele anatakiwa aanze matibabu. Na kama unavyojua, dawa ambazo nitaanza kumwanzishia matibabu ni dawa ambazo zinaitwa methadone, na hizo dawa ni kali sana. Yani haitakiwi kabisa Sele kurudi tena kuvuta madawa ya kulevya. Kwa hiyo pale ambapo tutakapoanza matibabu, unatakiwa uwe naye karibu. Yani hautakiwi kuruhusu huku anatumia dawa huku anavuta tena madawa ya kulevya. Yani ni bora tumwache kuliko kurudia tena kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo inachotakiwa ni wewe kuwa karibu na Sele. Hebu muweke karibu Sele. Hakikisha anakula vizuri, anapata muda wa kupumzika, anakunywa maji, ikiwezekana na mazoezi pia. Mimi nakuahidi dadangu, endapo tutashirikiana kwa hili ninalokuambia, Sele atarudi katika hali yake ya kawaida.
Haswa ndicho ninachokitarajia. Natamani kumuona mume wangu wa zamani. Na mimi nikuahidi kitu. Kuanzia hivi sasa nitakuwa bega kwa bega na mume wangu. Kila igongapo tarehe yake ya kliniki, mimi ndo nitakuwa wa kwanza kumuhimiza mume wangu kwenda kliniki. Lakini pia nishukuru sana kwa kuwa wewe uko pamoja na sisi na umelibeba hili kama la kwako pia. Umeumia kwa hali aliyokuwa nayo Sele. Mungu akubariki sana.
Nashukuru na nimesikia vizuri kusikia hayo maneno katika mdomo wako. Na mimi labda nikuahidi kitu kimoja. Kwa hili nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka Sele atakapokaa sawa. Kikubwa tu dadangu, tushirikiane. Wapi hiyo saizi?
Naenda kwenye vikoba. Maana si unajua tena wiki iliyopita nilitarajia kupata mkopo, sikupata. Hivyo naenda hivi nikapate huo mkopo nilokuwa nimeuomba.
Wacha wewe, wanawake na maendeleo, au sio? Haya, sawa. Haya.
Naona kumekucha tena.
Kumekucha sasa.
Haya, kwa kweli namshukuru Mungu. Nirudi kwa biashara zangu na kaanga hapo.
Na kweli nakuona kweli umerecover mamangu, mpaka umerudi kwenye biashara zako. Basi ni jambo la heri. Unajua mama, mimi natakiwa niondoke nikaendelee na mambo mengine.
Sawa mwanangu.
Nikaendelee na mambo mengine. Ila mamangu, kabla sijaondoka, nina maongezi na wewe.
Ongea tu mwanangu.
Unajua mama, unanichanganya sana. Mama, unajua wazi kwamba yeye ni mgonjwa. Na unajua kiasi gani PID ulivyokuwa ni ugonjwa mbaya. Nahangaika na wewe mamangu kutafuta tiba ya ugonjwa, lakini mpaka saizi sijajua tiba gani ambayo unaweza ukapona. Lakini cha ajabu mamangu, unaacha kujitunza, ndio kwanza unatembea na vijana wadogo kuambukiza huo ugonjwa, na wakati unajijua wazi kwamba yeye ni mgonjwa. Hivi mama, au vijana unaoambukiza huo ugonjwa wangekuwa watoto wako, ungejisikiaje? Au unadhani wazazi wao wanajisikiaje mamangu? Mama, unapoteza nguvu kazi ya taifa, unaharibu vijana. Mama, wale ndio vijana watakao kuzika kesho, watabeba jeneza lako kwenda kuzika, lakini leo hii unaangamiza vijana wadogo. Mama, unanitia aibu mwanao, unanizalilisha mama.
Halafu unafikiri ugonjwa uliupataje?
Mama, huo ugonjwa ulipata kwa sababu ya uasherati wako bila kutulia.
Mdomo wako tena ukome. Umesikia?
Huu ugonjwa uliopata mimi niliambukizwa na sasa nawaambukiza wengine tena, nawagawia kabisa. Tena huu ni upendo, nasambaza kote, kila mtu apate, sawa. Lakini yeyote nilomuona mbele yangu mimi nafagia na nampa. Wewe haya kuhusu na umekuja hapa kuniuguza ugonjwa wangu, kuuguza ugonjwa mwingine, sio huu unaoongea hapa, sawa. Tena kitu kingine, sikuja hapa mimi kulinda dunia yeyote, nampa naye aende. Mama, changanya mbaliga zako hizo, kajiandaa uondoke. Wewe kumbe waovyo eh? Wewe sijategemea toka uondoke, ushanichanganya hapa. Mwangalie kwanza.
Fanya kama unaona. Yaani ujue mwenzako siku mbili hizi ambazo hatujaonana nimekutana na mkiki, nimekutana na kizaazaa. Kuna mkaka mmoja hivi nishawahi kumuona kama mara tatu hivi. Lakini kuna mara moja ambayo nimekutana naye alinikwaza sana hiyo siku. Tena alinikwaza mno. Yaani unajua mimi natokea pia akanikamata. Alafu ananiambia ati ananitaka, sijui maana nakupenda. Yaani nginja nginja nakwambia akanibeba mgongoni kama kifurushi, anataka kunipeleka geto kwake. Eti aende akafanya mapenzi na mimi geto. Hiyo siku alinikwaza sana. Kwa bahati nzuri ninachomshukuru Mungu, ulikuwa mtaa ule kule kwa mjomba. Isingelikuwa mjomba Mzilai yupo nyumbani, siku zile ningefika magetoni. Huwezi amini, mjomba hakutoka pale kuanza kumchimba mikwala yule bwana na kunishusha mabegani kwake. Hiyo ndio ilikuwa pona pona yangu. Lakini mamdogo, yule kaka nilivyomuona na rangi yake ile, kama kuna kitu hivi. Ila tu ndio hivyo mamdogo, mimi hivyo sio vitu vyangu. Yaani anavyotaka yeye mimi. Wewe unajua mimi ninavyompenda Sele. Haya mamdogo, hebu niambie nitafanya nini kuhusu hili?
Kinoge mwanangu, unajitoa ufahamu au umejisaulisha? Kama huyo mkaka sura yake imenona nona na kitambi, pita naye. Si nilikwambia mjini mambo matatu mwanangu? Kinoge mwanangu. La kwanza mkopo, unakopa umeshindwa kulipa unahama mtaa. La pili mwanangu, unaandaa shughuli. Unapeleka vijola kwa wajinga wajinga hao. Hiyo ndio faida yako. La tatu mwanangu, unadanga. Sele ana nini yule mwanangu? Sele mvuta unga yule anakusaidia kitu gani? Danga mwanangu.
Wewe unajua nishahama mitaa karibia minne hapa nilipo. Sina amani ya moyo kwa ajili ya mikopo. Lakini kuhusu shughuli Kinoge sina shombovu. Shughuli tu mama. Hiyo mbona ni nyumbani? Ila kudanga bado sijawaza.
Mwanangu, mimi naona unielewi kabisa. Silishakwambia mjini kudanga. Mimi sina nini na mamako ninavyodanga. Mambo yangu yako hivi. Mwanangu danga Kinoge, anakusaidia nini ule mvuta unga? Mamdogo njoo unywe bia mbili tatu. Hapa nilipo nipo na danga langu. Sio Sele bwana, Sele ndo nani? Mwanangu kichwa hicho Kinoge. Kichwa hicho Kinoge. Ha ha.
Una shida gani Mamori?
Hivi we baba, ushasahau kama humu ndani tumewahi kupata mtoto mimi na wewe? Huo ukali wako ndio unamfukuzisha mwanangu humu ndani, anashindwa kukaa hapa ndani na mama yake kwa sababu yako wewe. Nimekaa kimya nikitegemea kwamba utaenda kumtafuta mwanangu umrudishe nyumbani, mpaka sasa hivi siku ya ngapi mwanangu hajarudi nyumbani?
Mamori, sina muda kupoteza. Siwezi kumtafuta mtu mzima na akili zake kama yule hata siku moja.
Huna muda wa kupoteza eh?
Na kazi nyingi za kufanya.
Sasa nakwambia lolote litakalomkuta mwanangu utahusika wewe kama baba.